Mbunge wa Original East Media, hope upo vizuri kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho unakifanya. Na kabla sijaenda mbali na kukumbusha, tunapatikana kupitia Instagram account ya politics_east, ama unaweza ukatupata pia kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo utatupata kwa sasa baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana wa Instagram. Kama kawaida nakuletea yale ambayo yanajili na kumake headline kwa social media, na kwa hivi sasa Juma Lokole ameziibua stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumcheka mume wa Diva the Boss Sheikh Abdulrazak Salum. Of course kuna video ambayo ni ya kitambo kidogo ya kwake Sheikh Abdulrazak imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Aliulizwa swali alafu akapata kigugumizi kwenye kulijibu. Swali aliloulizwa lilikuwa linahusiana na masuala ya Afrika, so akawa design fulani kama ameli misunderstand swali, hakulielewa vizuri na ikabidi ajibu vile ambavyo amejibu. Sasa majibu yake yeye ndo yamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wamelizungumzia sana hilo swala, alafu Juma naye akatia neno. Sasa hiki ndicho kilichotokea baada ya mume wa Diva the Boss kuuliza hilo swali.
Nchi ya Afrika inapatikana wapi kwenye ramani?
Nchi ya Afrika inapatikana wapi kwenye ramani? Ramani gani kwanza?
Wewe ramani huijui?
Naijua ramani kubwa na nyingi ramani.
Nchi ya Afrika inapatikana wapi kwenye ramani? Hiyo nzuri hiyo.
Nchi ya Afrika inapatikana wapi kwenye ramani? Chini,
Magharibi, mashariki.
kusini.
Sasa hii video ameishare Juma Lokole, kisha akasema hivi, huyu si shemeji yangu jamani, akamtagi Diva the Boss, kisa akacheka hivi. Sasa baada ya yeye kusema hicho kitu, maneno ya watu pale kwa comment section yametililika kwa wingi sana, na naomba nikusomee comment hizo za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Juma Lokole. Kuna amesema jamani jamani, nyie Diva ana kazi. Sasa huyu shabiki anasema Diva ana kazi sana kwa mwanaume huyu. Kuna mwingine akasema anajua mapenzi tu huyu. Good things falls in very wrong places. Yes, nimekomenti. Anasema eti jamaa anachojua ni mapenzi tu, hajui vitu vingine, lakini pia vitu vizuri vingi vinadondokea kwenye sehemu ambazo sio. So anasema Diva amedondokea sehemu isiyo kwa sababu jamaa hajaeleweka kabisa. Kuna mwingine anasema Diva kuchamba kwingi katoka na mavi. Haki ya Mungu. Kuna huyu pia amesema apewe sura, apewe mdomo, apewe mdomo wa kumtoa Diva pangoni, kisha upewe na akili. Hapana, hawezi kupewa kila kitu. Do. Kuna huyu amesema wakachu wakachu wakachuchuchuchu wakachu wakachu kunkuku. Sasa sijui kamaanisha nini, lakini ni maneno yake huyo shabiki. Lakini kuna mwingine pia amesema haki, ehe, huyu shemeji hapana kwa kweli. Kuna huyu anasema kidevu kirefu kama msumali iliyomsurubu Yesu msalabani, atajua wapi? Kuna huyu amesema nchi ya Afrika inapatikana bara la Afrika Mashariki, nimepatia ama au? Huyu anatoa comment kinamna hiyo. Lakini pia kuna mwingine anasema dada kafa kaoza kwa mganga, hata ramani hajui. Ha, huyu anasema jamani, Diva kafa kwa mganga ambaye hata ramani haijui. Jamani, ni noma na nusu na ni hatari, japokuwa ni salama salmini. Kuna huyu amesema shemeji kapigwa na kitu kizito kichwani. Anatuambia shemeji yetu kapigwa na kitu kizito kichwani. Kuna mwingine anasema jamani, kumbe kilaza shemeji yetu, majini yale ndo yanamuongoza. Na ngoja Diva aje kuongea ongea hapa nisikie kauli yake. Kuna huyu anasema hapa Diva kapigwa big time. Kuna mwingine anasema unawaza tu chini, ramani ya nchi haijui, maskini ya Mungu. Do. Kuna huyu pia amesema chini hiyo ya tundu ya K au vipi? Sorry. Kuna huyu amemtag kabisa Diva the Boss akasema Diva the Boss umeolewa na kilaza.
Hatari na nusu. Kuna huyu amesema Juma unataka shemeji atupige jini. Huyu anasema Juma asimtanie shemeji kwa sababu akikasirika tutatupiwa mijini. Kuna huyu shabiki amesema Toinyo huyo ajui kitu zaidi ya kumridhisha Diva. Lo, huyu anasema jamaa hana anachokijua zaidi ya kumfurahisha Diva the Boss, na ndicho anachokiweza pekee. Kuna huyu anasema huyu jamaa ukimcholea mlango kwenye ukuta anapita. Huyu anasema jamaa kwa ambavyo akili yake haijatulia, hata ukichora mlango kwenye ukuta basi anapita, kudhihirisha kwamba hayupo sawa kiakili. Jamani, jamani, shemeji anayaoga matusi kutoka kwa mashabiki kindakindaki ambao wanampa za uso. Kuna amesema uganga na ni jiografia ya wapi na wapi, msituchoshe. Yeye anasema yeye anachojua ni uganga tu, hayo mengine hayajui, so wamuache. Kuna anasema niliwaambia kuwa ndio huyu aliulizwa swali hapa, huyo kasema hivyo. Lakini pia kuna huyu anasema yuko smart, anaelewa anachokijibu, huwezi muuliza magharibi akajibu mashariki, mtu asiyejua akakujibu kusini. Huyo kamjibu hivyo. Lakini pia komenti zipo nyingi sana, sitaweza kuzimaliza, labda nikusomee mbili za mwisho. Lakini pia nataka wewe ambaye unanifuatilia hapo unipe komenti yako kwenye box la maoni, alafu kama kawaida nitapita nisikie kile unacho in mind. Kuna huyo amesema huyo anayehoji anatamani kucheka lakini anashindwa, anahisi atamsanua, anabaki mara kujikuna mara kajiweka sawa. Kuna huyo anasema huyo muulize madawa ya kienyeji na kutoa nuksi, mpesa pesa, sijui vifumbukazi, sijui atakwambia ilipo, ila mambo ya ramani ni zero. Hehe. Hizo ni komenti za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole. Sasa nipe za kwako wewe hapo kwenye box la maoni, alafu kama kawaida nitapita nisikie kile unacho in mind. Lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukishow love na support ya kutosha kwangu, tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie obvious kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa sina lolote lile lingine la kukwambia zaidi ya neno.